Nitwae hivi nilivyo, kanisa.
Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yake,
Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu, sasa naja.
ulioniita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo, si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja.
Hivi nilivyo, si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu, sasa naja.
Hivi nilivyo, sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani,
Hivi nilivyo, sioni kamwe furaha moyoni, daima ni mashakani,
Bwana Yesu sasa naja.
Bwana Yesu, sasa naja.
Hivi nilivyo, kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe utajiri, Bwana Yesu sasa naja.
Hivi nilivyo kipofu, maskini na mpungufu, wewe ndiwe u tajiri, Bwana Yesu, sasa naja.
Hivi nilivyo, mimi tu siwezi kujiokoa, na wewe hutanikataa, Bwana Yesu sasa naja.
Hivi nilivyo mimi tu, siwezi kujiokoa, na wewe hutanikataa, Bwana Yesu, sasa naja. Hivi nilivyo, mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali sisazi, Bwana Yesu, sasa naja.
Mapenzi yamenipa njia wazi, hali na mali sisazi, Bwana Yesu sasa naja.
Tukimshukuru Mungu na kumtukuza na kunyenyekeza kwake alivyotuongoza katika mwaka wetu wote wa kanisa letu la Mwenge, hatuna budi kupiga magoti mbele zake kwa unyenyekevu na tukimuomba na kumshukuru. Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, na umesema mbingu ndiyo nyumbani kwako na duniani wekapo miguu yako. Bwana, tumekuja miguuni pako leo tukikushukuru kwa mibaraka uliotendea kwa kipindi chote tulichopita, tangu makambi yaliyopita hadi tena makambi ambayo tunaanza leo. Tumepitia mengi na wengi wamepitia matatizo mengi, wengine wamepitia shida mbalimbali, lakini tumeona tena Sabato hii leo ambayo tukafikia tena. Bwana, tuseme nini? Tunakushukuru na tumeona miujiza, tumeona mkono wako katika maisha yetu, tumeona mambo ya ajabu Bwana katika mwaka huu. Bwana, tuseme nini? Tunakushukuru Bwana. Mchana huu tunakuja kwako tukiwa na mapungufu mengi, tukiwa na mizigo ya dhambi, ya matatizo ya dunia, magonjwa mengine mengi tukiwa nayo, chuki na vitu vingi tulivyokuwa navyo, dhambi nyingi. Bwana, miguuni pako tunaweka yote, tunaomba msamaha wako, Tunaomba damu yako iliyomwagika msalabani iweze kumwagika kwetu leo, ikituosha, ikitufanya viumbe vipya na ikitujiandaa kwa wiki nzima kupokea neno lako, kunyenyekeza miguuni pako na kusema hakika Bwana ametenda. Bwana, umesema siku zote upo upande wetu. Tunakushukuru kwa sababu ahadi yako tumeona ikiwa ya kweli. Kanisa limekuja kwako leo likinyenyekezwa, likishukuru. Bwana, katika muda huu tena atakapoinuka mchungaji mtumishi wako akinena nasi, Bwana unene nasi kumpitia yeye. Tusikie sauti yako, tusikie wito wako, uguse mioyo yetu Bwana, uingie ndani yetu, na Roho Mtakatifu atujaze kila moja. Tuwe mashahidi wako, tuwe tukitoa ushuhuda wako na tukisema tazama Bwana ametenda. Bwana, tumekuja kwako, tunafurahi na tukiamini umesikia maombi yetu. Utubariki sasa, tunyenyekeze, ingia ndani yetu, na Bwana we kiongozi wetu. Na kuanzia muda huu Bwana, tumeweka maisha yetu yote, mambo yetu yote mikononi mwako. Tunakushukuru kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri tena tunaenda kupata somo la sadaka, lakini kabla hatujaingia kwenye somo la sadaka, nikusihi tu umwangalie jirani yako, alafu mwambie, unajua kwa nini upo hapa leo? Je, unajua mwakani utakuwepo? Huenda nafasi hii tuliyoipata mchana huu leo ni upendeleo wa Mungu. Hatujui ni kwa nini ametupa nafasi mchana huu leo. Somo letu la sadaka ni somo la pekee sana, linatoka katika kitabu cha Isaya Zaburi 24 fungu la kwanza. Zaburi 24 fungu la kwanza. Wakati nasoma fungu hili, niombe tu kwaya ya Kasha wajongee hapa mbele. Sonda ya Diru kama wapo pia wajongee kwa ajili ya huduma hii ya sadaka. Zaburi 24 fungu la kwanza. Tusome pamoja. Anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nitarudia. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nikuulize tu ndugu mpendwa, tuna sadaka kadha wa kadha leo. Sadaka mojawapo ni sadaka ya shukrani. Tunafahamu makambi ni sherehe kuu katika kanisa la Waadventista Sabato duniani. Umempangia Mungu kiasi gani kwa ajili ya shukrani? Tunafahamu wako wengi ambao walipenda kuwepo asubuhi ya leo, lakini wameshindwa kwa sababu haikuwa hivyo. Ni nafasi ambayo hatuna budi kujiuliza na kumshukuru Mungu. Tukiangalia matoleo yetu, nitajikita kwenye sadaka mbili kuu, sadaka ya shukrani na sadaka mchango kwa ajili ya kufanikisha makambi. Sadaka ya shukrani, goli letu kama kanisa ni milioni 35. Mpaka sasa tumeweza kuchangia milioni 4,100,000. Na waliochangia kati ya watu 2600 ambao ni washiriki wa kanisa ni watu 250. Jiulize, wewe unapanga kufanya hivi wakati gani? Kwenye sadaka mchango wa kambi, budget yetu ni milioni 31,950,000. Mpaka sasa tuna milioni 20. Tunapungukiwa milioni 11. Unayoona haya yanafanyika, bado kuna mahali tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafikia gharama hizi. Tunahitaji kutoka katika kambi tukiwa hatuna deni. Unapotafakari, unapotoa sadaka yako, hebu tafakari ya kwamba ni Mungu ndiye ametupatia nafasi hii. Na ukweli ni kwamba unapotoa unafungua mibaraka. Mungu atakulinda, atakuepusha na hatari, na hata shughuli zako atazisimamia. Tuombe tunapoenda kutoa sadaka. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu Mwenyezi uishie mahala pa enzi, mchana huu leo tumeafikia kwamba ni upendeleo mkubwa tuko hapa asubuhi hii.
Tunaomba Mungu wetu tunapoenda kutoa sadaka, ikiwepo sadaka ya shukrani na sadaka ya kambi na pia sadaka mbalimbali kwa ajili ya kazi yako. Mungu wetu, tunaomba utusaidie tutoe kwa uaminifu, na zaidi ya yote ukatubariki na utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Aidha niseme tu ya kwamba sadaka ya mchango kwa ajili ya kambi tutautoa mwishoni. Pastor atazungumzia vizuri. Saa hizi tunatoa sadaka ya shukrani pamoja na sadaka zingine, lakini mchango kwa ajili ya kusapoti kambi ambao tuna upungufu wa milioni 11 utatolewa mwishoni. Pastor atauelezea vizuri. Akasha karibu kwa ajili ya wimbo, na kama watamaliza Akasha, kama Sunda Dili wapo, wataweza pia kuimba kama tutakuwa bado tunaendelea kukusanya sadaka. Asante.